Wakisali, kufunga na kutenda matendo mema.
Elsewhere, a funeral ceremony for three students who perished in a motorcycle accident in Gichugu, Kirinyaga County, was briefly disrupted after the presiding bishop barred political leaders from making political statements. Full Gospel of Kenya Bishop Munene ordered the microphone switched off when Kirinyaga woman Rep Njeri Maina veered into politics. In response, Maina, along with Kirinyaga Senator Kamau Murango and MCA David Mathenge, stormed the pulpit, jeering at the bishop and demanding to speak. The supporters joined in, condemning the bishop, leading to chaos. The frustrated Bishop Munene walked out of the burial as angry supporters hurled insults at him.
Tuna insurance nyingine kama wakaazi wa hapa Kenya, hata hasa hapa Kirinyaga, lazima tujisajili ndiposa tuweze kusaidika. Ile shinda iko na SHA, tutaomba ya kwamba itaweza kusawasishwa ndiposa tuweze kuendelea.
Auditor General wa taifa letu la Kenya amesema ya kwamba hata haijulikani ni kina nani waliunda SHA, sio serikali. Kwa hivyo pesa zenu zikipotea hakuna mtu wa kufuatwa.
This is a burial ceremony, not a political rally. You'll do that.
Bishop kwina CEC Kahava na rio horo wa SHA na ndunagwetwo ndu.
Not Listen to me, please. Not contention, please. Thank you.
Okay, wamesema tumekataa mambo ya SHA iongee. Wanasema wewe ni wa serikali.
No, I'm not on the government side because I have sat down with the area MP. I have also sat down and told also the CAC that he should not have done that because that was not what we came here to do.